Oi, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kipindi ni Tiririka na leo tupo katika soko la Mndimanga hapa katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, kata ya Kabanga. Kubwa zaidi tupo tunafahamu huu ni mwezi wa Ramadhani na kama unavyoona mbele yako kuna bidhaa mbalimbali, kuna viazi kwa ajili ya watu kwenda kupata iftari na kuna vitu vingi ambavyo vinapatikana hapa. Tutazungumza na wafanyabiashara ambao wako hapa na watu ambao wamekuja kununua bidhaa hizi, tusikilize maoni yao, wanazungumziaje, hata biashara yao pia inaendaje. Mama, shikamoo. Naona mama azungumzi, ngoja nisogee mbele kidogo nipate kuzungumza na watu waliopo hapa. Ngoja nisogee kwa mama kidogo hapa. Mama, habari yako? Mama, habari yako?
Nzuri.
Mbona unaogopa? Usiogope mama. Usiogope. Mtazamaji, niko na mama hapa anafanya biashara. Mama, nataka tuzungumzie kidogo biashara. Mama. Mbona unaangalia mamangu? Tunazungumza tu kuhusiana na biashara yako, nazungumza biashara yako inaendaje? Vitu kama hivyo. Shikamoo kwanza.
Marahaba.
Wema.
Kwema.
Unaitwa nani kwa majina?
Be?
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Ni mkazi wa wapi?
Wa Mndimanga.
Vipi biashara kwa msimu huu wa Christmas na Kwaresma, Christmas sorry, mwezi wa Ramadhani na Kwaresma?
Jamani, kidogo kidogo tu tunashukuru Mungu tukipata hata 200.
Wateja wapo kama zamani au?
Hamna, hawapo.
Na upatikanaji wa bidhaa upoje kwa sasa?
Upatikanaji wa bidhaa sasa, yani naona tu yani hamna, yani unahangaika tu hivyo hivyo.
Wewe biashara gani ambayo unaifanya sana sana hapa?
Mimi biashara yangu huenda nikipata nyanya, nikipata yani chochote nachoona ndicho nalangu.
Okay. Malizia kwa majina yako tena.
Mimi naitwa Neema.
Asante sana mama.
Haya, asante.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa tunazungumza na mama hapo, anaenda kwa jina la Neema. Lakini hapa kuna mamangu mwingine ana ndizi. Unajua msimu huu wa mwezi wa Ramadhani watu wanatumia vitu vingi kwa ajili ya kufuturisha. Mama, habari yako?
Ni nzuri.
Unaitwa nani kwa majina? Tunazungumza tu mama, kawaida, hamna tatizo lolote. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Diana.
Okay, ni mkazi wa wapi?
Wa Kabanga.
Unafanya biashara gani hapa?
Nauza bidhaa zote zinazoonekana humu Kabanga.
Okay, vipi sasa biashara katika msimu huu wa Ramadhani na Kwaresma?
Yaani siku hizi kabisa bidhaa hii haionekani vizuri, haiko vizuri.
Na biashara inaendaje?
Yaani vya wasiwasi hivyo hivyo.
Okay, malizia kwa majina yako.
Ne?
Malizia kwa majina yako.
Majina langu naitwa Diana Renatus Pascal Bilangoni.
Asante sana. Okay, mtazamaji, hapa tulikuwa naongea na mfanyabiashara mwingine mama ambaye anauza bidhaa za ndizi, lakini tunaona kuna vitu vingi sana vinapatikana hapa. Okay, mtazamaji, kama ulivyoona tunaendelea kuzungumza hapa katika soko la Mndimanga. Tupo na wafanyabiashara ambao wapo kwenye soko hili, lakini kwenye msimu huu wa mwezi wa Ramadhani na Kwaresma tunaona watu wengi wanatumia bidhaa kama viazi kwa ajili ya futari na vitu vingine. Nitazungumza na mama hapa atuambie katika msimu huu mwezi huu wa Ramadhani na Kwaresma labda biashara ikoje kwa wale ambao wamefunga na watu wengine. Mama, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Tunaona kwa majina?
Oya, oya.
Vipi biashara? Kwa sababu kuna watu ambao wamefunga msimu huu, vipi? Wanakuja kununua kwa sana bidhaa zako kama viazi?
Ni 1000.
Bidhaa ni shilingi ngapi?
1000.
Zinatoka? Wateja wapo sana tofauti na zamani?
Bana zamani.
Okay, asante sana.
Asante.
Okay, mtazamaji, mama amesema viazi fungu ni 1000 ambao unajipatia hapa katika soko la Kabanga. Lakini naona kuna bro hapa pembeni yangu amekuja kunipa tano. Bro, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa John.
Wewe unafanya kitu gani hapa katika soko?
Waga mimi napiga kulima hivi.
Wewe
Nafanya kazi ya kulima.
Unalima? Hapa sokoni umekuja kufuata nini?
Hapa nimekuja kwa ajili ya nini? Tarehe hivi hapa ni kama nimepata bukubuku tu fresh yani.
Wewe umekuja kwa ajili ya starehe? Starehe gani unaitumia?
Starehe yangu baba, nikipata na buku baba. Unajua, saa nyingine nacheza hata mziki, saa nyingine mzee wa mziki.
Mziki unalipiwa?
Mziki haulipiwa, ila mimi ni changamoto yaani kushaurisha mtu, inacheza cheza mziki hapa, mtu kila mtu anaenda na yuko vizuri hapa.
Kwa hiyo ukicheza mziki watu wana
Yaani kila mtu babu, huyu hapa kila mtu kama ni ndizi baba, anaenda anafanyaje? Anaenda na mizizika tu fresh baba.
au sio? Unaitwa nani mwanangu?
Inaitwa John baba.
Unatisha sana.
Shida.
Unakaa wapi mwanangu?
Minaka hapa Mlimanga.
Mlimanga au sio? Ni mkazi wa hapa? Mwenyeji kabisa.
Mwenyewe.
Baridi mwanangu.
Hamna.
Nipe tano kwanza. Fresh fresh. Oya, mtazamaji wa Simamia TV anakuwa Blow ambaye tumekutana naye kwenye soko hili amezungumza maoni matatu. Amesema yeye ni mkulima lakini amekuja hapa kwa ajili ya kufanya starehe, vitu kama hivyo. Mimi nadhani tufike mwisho kwa hapo zaidi. Mimi ni Mwafrika, nyuma kamera ipo Uncle G.